J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel.
Tuhamie kwenye taarifa ambazo kwa namna moja kuna mengine, baadhi ya mashabiki wa Young Africans wengi wao wamekwenda kuweza kushtushwa na taarifa ya Young Africans kuweza kumtambulisha kocha mpya wakati bado hawafahamu sababu kuu hasa ya kuondoka kwa Ramovic ni ipi. Labda kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii au vyombo mbalimbali vya habari, kwako unatoa taswira gani kwa hii situation ya Young Africans kuweza kubadilisha kocha?
Nafikiri kwa Yanga ilikuwa ni ngumu kuweza kumzuia Ramovic. Na ugumu unakuja kutokana kwamba mara nyingi wanasema samaki wakubwa si papa na wanawala wadogo wale. Ndio ilivyokuwa. Yaani kama ndio ilivyokuwa kwamba taarifa ambayo inasemekana ni kwamba CR Belouizdad ya Algeria ilizungumza na Ramovic, na taarifa za ndani kwamba inasemekana kwamba walimuahidi mshahara mara tatu mara nne ya fedha ambayo anapewa pale Yanga. Kwa hiyo ile ilimshawishi Ramovic kuenda kuomba kuzungumza na benchi na kuambia mimi bana na uongozi kwa mimi sina haja ya makubaliano, mimi naondoka tu. Kwa hiyo alikaa akakubaliana kwa makubaliano ya pande mbili, maana yake anaenda kupata fedha mara nne mara tatu ile ambayo alikuwa anapewa pale Yanga. Na ndio maana ukiangalia taarifa ni kwamba wale CR Belouizdad wanamchukua yule, lakini na msaidizi wake ambaye ni Mustafa Kodro. Huyu Mustafa Kodro ni msaidizi ambaye amekuwa anahama naye kila anapoenda. Alivyokuwa TS Galaxy alikuwa naye, amekuwa anahama naye. Na ndio ilivyokuwa mara nyingi makocha kuwa design kama hiyo. Hata kwa upande wa Gamondi wakati amekuja hapa Tanzania anakuja na kocha wake ambaye amekuwa anazunguka naye ambaye ni Musa Ndoo. Hata taarifa za hivi karibuni kwamba amesajiliwa au amesaini mkataba na timu ya Al Nassr ya Libya. Naye amesaini naye kule yule Musa Ndoo. Ndio kwa upande wa Tawa Simba kuna kocha amekuwa anazunguka naye yule. Kwa hata kwa upande wa Ramovic taarifa ndio hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu Yanga kuwazuia. Kwa hiyo ni Yanga ambao ni taarifa ambayo kama wameshtushwa. Kwa hiyo hapo ni Ramovic ndio kaiacha Yanga. Si umeelewa? So Yanga amemwacha Ramovic.
Tofauti na mashabiki ambao wanadhani kwamba uongozi umemfungashia virago.
Yaani Ramovic ndo kaiacha Yanga. Kwa hiyo Ramovic kaiacha Yanga wakati Yanga akiwa bado anamhitaji. Kwa hiyo Yanga alikuwa na jinsi. Kwa hiyo inawezekana akaambia bana hii inanikumbusha scenario ya Sven Vandenbroeck. Walikuwa wanamuita Kishingo, kocha wa zamani wa Simba. Alitakiwa kwa dau kubwa na timu kutoka kule Morocco. Dau kubwa. Si umeelewa? Na aliwafuata uongozi Sven Vandenbroeck. Bwana kuna ofa hii mezani hapa. Kama mnaweza mkaibiti ofa hii, mimi niko radhi kubaki. Sasa wale unakuta Waarabu wale wanakupa mshahara mara 4 mara 5 ya klabu yako. Kipindi kile nakumbuka CEO wa Simba alikuwa ni Barbara Gonzalez. Alishindwa Simba kwa akaondoka. Ndo akaja pale Didier Gomes da Rosa. Kwa hata kwa Yanga nao vile vile ile offer ndio iliyofanya aondoke Ramovic. Ni kama scenario ya Zoran Maki wa Simba. Wakati kaifundisha Simba, ameanza naye pre-season, kacheza mechi 3 za ligi, zile mechi 4, baada ya pale Al Ittihad ya Misri ikamtaka kwa fedha nyingi akaondoka. Kwa hiyo hata kwa upande wa Yanga Ramovic ule mzigo ule nafikiri aliwaambia uongozi bana kuna mzigo hapa nimewekewa mezani. Hii ofa tufanyaje hapa? Kwa hiyo ni ngumu. Na ndio maana taarifa inasemekana kwamba Yanga nao ameenda kwenda kuwaumiza nao wanyonge wao Singida Black Stars. Sio umeelewa scenario inavyokwenda?
Kabisa.
Kila mmoja na mnyonge wake. Kwa hiyo naye akaenda kuwaumiza Singida. Sasa hivi Singida taarifa ni kwamba wanalalamika tu kule. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa.
Sawa sawa. Tumeona Young Africans washakwisha kuweza kumtambulisha kocha mpya, kocha Hamdi ndiye ambaye atakuwa mrithi wa Ramovic. Na wamejaribu kuweza kuweka CV yake. Msimu wa mwaka 2015 2016 ashakwisha kuweza kufika kwenye fainali ya michuano ya CAF. Lakini pia kuna timu nyingi zaidi ambazo amezifundisha Algeria na Afrika kiujumla.
Kwako unatoa taswira gani kwa kocha mpya wa Young Africans? Je, ni mrithi sahihi wa Ramovic kulingana na rekodi mbalimbali na CV yake kiujumla?
Mimi kwangu mimi huwa sina shida na makocha ambao wanakuja Tanzania Simba. Makocha wote ambao wanakuja hapa sisi ni mashahidi, huwa CV zao ni nzuri. Yaani makocha wote. Shida ni kusustain ama kukaa katika timu. Je, watakaa? Wataendana na falsafa ya mifumo ya uongozi na vitu vinginevyo. Hapo ndio kuna shida. Ila makocha wote wanakuja hapa ni wazuri. Tena wenye class kubwa kabisa. Sio, umeelewa? Shida ni je, wataweza kumeet baadhi ya terms na baadhi ya viongozi wa Tanzania na vitu vinginevyo. Shida inaanzia pale. Sio katika upande wa ubora wa ufundishaji wao. Angalia jinsi ambavyo alivyoondoka Abdelhak Benchikha. Ni kocha CV kubwa kabisa. Kwa kuwashuhudia katika ligi yetu hii ya NBC. Lakini aliondoka. Kwa nini? Pengine msimu uliopita Simba hakuwa katika muundo mzuri katika upande wa uongozi, nazungumzia upande wa technical staff ndio hiyo, upande wa benchi la ufundi, wachezaji hakuwa na kidogo. Sasa hivi Benchikha angekaa kwenye timu ya Simba angekuwa amesema yeye mahitaji yangu yametimizwa. Kwa hiyo shida kubwa ipo katika upande wa zile terms za viongozi na vitu vinginevyo. Kwa hiyo kwa upande wa huyu Hamdi ni kocha ambaye CV yake ni kubwa kama ulivyosema. Ana faida kutoa mataji, kafundisha ligi mbalimbali, ligi ya Algeria na alipa ubingwa, alisha kuchukua ubingwa wa Algeria mwaka 2015 16. Alichukua ubingwa wa Algeria, ligi kuu ya Algeria. Na hilo lingine nilosema ni kweli, alifika finali ya mwaka 2015 na USM Alger. Akapoteza katika mechi ya finali. Ni CV kwa na medali ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ni kocha ambaye CV yake ni kubwa na vitu vinginevyo. Though hapo katikati kama alikuwa na muda mrefu hajapata mafanikio ambayo ya mwisho ndio hayo 2015 16. Ni muda kidogo. Na sasa hivi mpira unabadilika. Walimu wanaenda darasani, wanaenda kusoma, wanaongeza mbinu, kwa inawezekana je ataweza kuendana na ile kasi ile ya mpira sasa hivi kisasa unavyotaka. Sababu CV yake ulotaja ni hizo. Mafanikio makubwa ni ya hayo ya kipindi hicho ya mwaka 2015 16. Sasa hivi kuna modern football, mpira sasa hivi wa kisasa. Ndio maana sasa hivi kina Ferguson hawapo, ungebaki sasa hivi angaibika tu. Kina Arsene Wenger nao sasa hivi. Kwa hiyo sijajua kwa upande wake, lakini kwa aina ya CV rekodi zake ni nzuri, amekuwa bora na mafanikio yake ama achievement yake ndio hiyo 2016. Kuanzia hapo katikati hapa tujaona mafanikio. Though unaweza kumpa excuse hiyo kwa sababu kuna makocha wengi tu ambao walikuja hapo walikuwa na muda mrefu hajapata mafanikio akapata mafanikio. Mmoja wapo alikuwa ni Nasreddine Nabi. Wakati ajiunga na Yanga alikuwa na muda mrefu hajachukua ubingwa ligi zao huko. Zaidi ya miaka 20. Kaja Yanga pale ndo akapiga turning point yake, akachukua ubingwa hadi Kaizer akamuona huko. Alipokuja yule Sven Vandenbroeck hakuwa na ubora uzoefu katika upande wa club level. Ile kwa timu ya taifa tu alifika finali na Cameroon kama akiwa kocha msaidizi. Lakini tumeona akaichukua Simba kwenye upande wa club akapata mafanikio hayo, akaenda mpaka Wydad Casablanca huko. Umeelewa? Kwa hiyo nataka huyu Hamdi inawezekana kawa hivyo. Tumeona kwa upande wa Fadlu Davids mafanikio yake makubwa ni kuchukua ubingwa wa ligi ya huko Morocco, lakini akiwa kama kocha msaidizi. Sasa hivi kocha mkuu anafanya vizuri. Kwa hiyo hata kwa Hamdi inaweza kawa ni bora katika upande wake. Cha msingi management wampe ushirikiano mkubwa mahitaji yake ambayo nafikiri inaweza ikawa source ama kikindi cha timu kufanya vizuri.
Yes, kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanatoa maoni yao kwamba kwa nini management ya Young Africans isingesubiri mpaka kwenye dirisha kubwa ili waweze kutafuta kocha bora zaidi ambao bila pressure yeyote na wakaweza kufanya scout yao vyema zaidi. Je, Young Africans ilikuwa ina uhitaji haraka sana wa kocha mkuu au hata angepatikana kocha kaimu wa muda ili kuweza kumaliza msimu?
Unajua hizi timu za pressure, Hii timu na inawezekana hata maamuzi ambayo Yanga wanafanya pengine ni pressure ya mashabiki. Labda inasemekana, labda inawezekana kwamba wanafanya hivi kama mtamsha kocha kama huyo kupunguza maneno ya mashabiki na vitu vinginevyo. Ndio maana pengine tunafanya hivyo. Ndio maana nikasema ni timu ya pressure. Pengine kwa timu nyingine za daraja la kati wangeweza kufanya maamuzi ambayo wanafanya hayo, kwamba kuondoka huyu anabaki huyu, timu iendelee na kocha mpaka mwisho wa msimu wafanikiwe. Je, Yanga anaweza kaimili cha kitu? Kwamba timu labda kaondoka huyo Ramovic, anaachiwa msaidizi pale mpaka mwisho wa msimu.
Itokee timu ifanye vibaya katika ligi. Si utaona kidole kitaanza kunyosha viongozi. Kwa nini? Kwa hiyo inawezekana ile pressure mashabiki tunafanya sasa wafanye haya maamuzi pengine ambao wanayafanya. Si umeelewa? Labda kama kocha aachiwe msaidizi mpaka amalize msimu, timu ifanye vizuri. Timu ifanye vibaya. Alafu mbaya zaidi wana mechi ngumu katikati hapa. Wana mechi dhidi ya sijui Singida Black Stars. Huu mwezi wa pili, mwezi ujao wana mechi ya Simba, derby, wafungwe sasa. Kwa pengine labda wamefanya hivi ile bumper to bumper, kata mti panda mti, ili kupunguza pressure ya mashabiki. Uliona kipindi kile hata anaondoka Gamondi, alivyochukuliwa Ramovic akawekwa pale. Uliona kidogo palipungua makelele. Hata sasa hivi unaona amefanya papa, sasa hivi talk of the day ni kocha sasa huyu Hamdi. Watu tena walaumu uongozi. Watu wanaanza kusifia CV za kocha sasa. Uliona peji ya Yanga tulikuwa tunaangalia pamoja hapa. Mafanikio, ana medali, ana nini. Kwa hiyo pengine anafanya hivi kutokana na pressure hii na ukubwa wa timu na hii ndio kitu ambacho kinafanya afanye hivi. Lakini nafikiri nilikuwa na wazo lako lilikuwa ni zuri. Maanake sasa hivi ukiangalia muda unakaribia kuisha. Maanake akija kocha mpya itabidi sasa aje naye na vitu vyake, aintroduce taratibu mifumo yake, na ligi haisimami inaendelea. Kwa hiyo kidogo inaweza ikawapa wakati mgumu hata wachezaji, maanake kila kocha anakuja na vitu vyake, yani unawachanganya wachezaji. Leo kaja Gamondi, kaja na mfumo huu au na mbinu zake hizi. Hujakaa sawa, kaja Ramovic, mna switch, mnakuja kwa upande wa huo. Mjakaa sawa, nakuja Hamdi. Kwa mfano alivyokuwa Gamondi alikuja na rhythm yake tofauti. Kaja Ramovic akawa anapenda sana kuwatumia kina Kibwana Shomari, ndio waliumia, hata Duke Abuya akawa anapata nafasi sana kucheza. Sasa hivi alimkubali mno mwishoni hapa Israel Mwenda. Sio umeelewa? Atakuja Hamdi, atakuja na vitu vyake vingine. Unaweza kushangaa naye Chama kaanza kupendwa. Yaani kila kocha. Kwa hiyo nafikiri inawavuruga wachezaji na ligi inaendelea. Nafikiri kitu ambacho Yanga kinachowasaidia kupunguza pressure ni haya matokeo ambayo wanapata mazuri ya kushinda. Pengine kama alikuwa anapoteza hapa, sijui ingekuwaje katika mitaa ya Jangwani pale na Twiga.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.